Okay, so hivi karibuni bila shaka kama unafuatilia masuala ya uhamiaji katika nchi za Marekani, umeona kwamba kuna mswada wa sheria ambayo inaitwa The Dignity Act of 2023, kwa maana ya kwamba sheria ya utu ya mwaka 2023 ambayo imewasilishwa na Congresswomen wawili ambao baadaye kidogo nitakutajia majina yao. Mswada huu unakwenda kubadilisha vitu vingi sana katika masuala ya sheria za uhamiaji endapo ikipitishwa kuwa sheria za Marekani. Kumbuka sasa hivi ni mswada ambao umewasilishwa na tunategemea au tunaomba au tungependa mswada huu uweze kupita kwa sababu una faida nyingi sana. Na mswada huu umelenga sana watu ambao wamekaa Marekani bila kuwa na hadhi, bila kuwa na status ya kisheria inayowaruhusu wao kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo mswada huu unakwenda kuanzisha kitu ambacho kinaweza kikawasaidia wahamiaji waliokaa Marekani kwa muda wa zaidi ya miaka 5 na bila kuwa na makaratasi au document, kwenda sasa kuwapa fursa za kuweza kufanya kazi katika sehemu mbalimbali Marekani, lakini pia kuwapa fursa ambao wanaweza kwenda kusafiri kuona ndugu zao na vitu kama hivyo na kurudi Marekani. Jambo hili it's a game changer katika masuala ya sheria za uhamiaji za Marekani. Mimi naitwa ArrivalTV ama Mwanakwetu ukipenda kusema hivyo. Karibu sana kwenye channel yetu ya Arrival ambapo tunazungumza mambo mengi kuhusu ughaibuni na masuala ya safari mbalimbali za kimataifa, na leo nitakwenda kukuchambulia kwa undani zaidi kwa habari ya hii sheria inaitwa The Dignity Act 2023 au sheria ya utu ya mwaka 2023. Hii itakusaidia sana. Kwa muhtasari, kabla sijaenda kushare screen yangu ni kusomea hii sheria. Pia nikwambie kwamba hii sheria nimeitafsiri kwa Kiswahili, lakini pia naomba ifahamike kwamba mimi sio mwanasheria, ijapokuwa ninasaidia watu kwenye masuala ya safari za kimataifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endapo kutakuwa na some errors ambazo ni za kisheria, wanasheria mtaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lengo tu ni kwamba watu wetu au wasafiri wetu au ndugu zetu wanaoishi Marekani, especially wanaotoka bara la Afrika Mashariki, watu ambao wanaongea Kiswahili, waweze kuelewa sheria hii inamaanisha nini au mswada huu unamaanisha nini endapo kwa kudra za Mwenyezi Mungu Congress ya Marekani itakubali kuwaunga mkono hawa watu wawili, hawa wanawake wawili ambao wameleta mswada huu katika Congress ili kuweza kuifanya kuwa sheria. Jambo la kwanza, kama umekaa Marekani kwa zaidi ya miaka 5, na mimi najua kwamba katika data zilizopo inaonekana kwamba Marekani ina wahamiaji zaidi ya milioni 11, watu ambao hawana makaratasi wapo zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo sheria hii inakwenda kuwa favor endapo itapitishwa kwa mswada kwamba sasa basi kama umeishi katika nchi ya Marekani kwa zaidi ya miaka 5 na hauna criminal record, yani hauna hatia mbalimbali za kijinai au hauna makosa yoyote ya kijinai ambayo umefanya, basi mswada huu unaenda kukupa hadhi maalum ya kuweza kuajirika na kuweza kupata huduma zingine ikiwepo insurance, isipokuwa insurance hii ni kwamba unalipia mwenyewe. Nataka ufahamu kwamba huu sio mswada ambao utakunufaisha bure, ni wa kulipia na utaingiza pesa nyingi katika serikali ya Marekani, lakini kama itafanikiwa itakuwa ni njia mojawapo rahisi sana ya kupata ukazi wa kudumu au permanent resident status katika nchi ya Marekani, na itakuwa ni mojawapo kati ya njia rahisi. Nafahamu watu ambao wamekaa Marekani zaidi ya miaka 10, miaka 20 bila makaratasi. Ina maana sasa kwa mswada huu endapo utapita itakuwa ni game changer. Kwa hiyo basi kama umekaa Marekani kwa zaidi ya miaka 5 na hauna rekodi ya kijinai, hauna makosa ambayo umeyafanya ambayo ni criminal record, mswada huu utakufaa. Na kinachofanyika ni kwamba utakuwa unalipa dola 700 kwa mwaka kwa muda wa miaka 7. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii the Dignity Act inakupa hadhi kwa miaka 7 ya kulipia hii status ambayo ni dola 700 mara miaka 7, utaona kama ni dola 4900, karibu dola 5000. Lakini baada ya hapo maanake ni kwamba utakuwa umepata green card au utakuwa umepata status ambayo ingekuwa ni ngumu sana kuipata. Nataka nikwambie kwamba kama leo hii Kungekuwa na njia rahisi kabisa tu ya kununua permanent resident ya Marekani, kuna watu ambao wangeinunua hata kwa dola 20,000, 30,000, whatever, they don't care, watu wana pesa, lakini issue inakuja kwenye hatua nzima za hii sheria. Kwa hii sheria nitakwenda kuisomea, nimeitafsiri kwa Kiswahili, nitakwenda kushare screen yangu niweze kukusomea uweze kuelewa kwa undani zaidi nini ambacho kinakwenda kutokea endapo huu mswada utapitishwa kuwa sheria ya uhamiaji wa Marekani. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Leo ninakuchambulia kuhusu sheria ya mswada huu uliowasilishwa katika Congress ya Marekani. Inaitwa sheria ya utu au mswada wa utu, ambao ikipita hii itasaidia wahamiaji wengi ambao wameingia katika nchi ya Marekani bila vibali maalum au wameishi Marekani nje ya hadhi, nje ya status, na kwa hiyo hawawezi kufanya kazi kisheria, hawawezi kufanya chochote. Lakini kwa mswada huu ukipita, utakuwa na uwezo wa kufanya kazi Marekani kama vile mtu mwenye green card, lakini pia utakuwa unaweza kwenda nyumbani kwenu na kurudi na hakuna mtu ambaye ataweza kukudeport. So ni mimi na wewe tumuombe Mungu hii sheria ama huu mswada uweze kupita katika Congress ya Marekani na hatimaye kuwa sheria. Kumbuka tunachokifanya hapa ArrivalTV ni kuondoa stress kwa wasafiri. Moja kati ya stress kubwa sana kwa wana diaspora au kwa watu ambao wanaishi Marekani bila vibali maalum is a very stress, kwa sababu ukikamatwa ukarudishwa kwenu, manake pia ni kwamba utapoteza vitu vingi ambavyo ulikuwa umehangaika navyo katika nchi ya Marekani, kwa sababu utakuwa ni illegal, utakuwa hauko kisheria katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo utakapokamatwa utakuwa deported na unaweza kupoteza kile ambacho umepambana nacho kwa miaka mingi. Lakini kwa sheria hii itakapopita, manake ni kwamba hakuna chochote ambacho utakipoteza. Jasho lako ambalo umepambana, umebeba maboksi, umefanya home care, umefanya whatever delivery, kazi yote ambayo umekuwa unapambana nayo kwa miaka mingi na una hofu kwamba probably nikikosa vibali, nikikosa makaratasi, ikitokea ya kutokea, ndugu zangu akipata shida Afrika siwezi kwenda. Kwa sheria hii ikipita, huu mswada ukipitishwa kuwa sheria ya uhamiaji katika nchi ya Marekani, manake ni kwamba itakuwa ni afueni kubwa. Ni moja kati ya njia kubwa ambazo zitakuwa zipo available kuweza kupata residence ya Marekani. Kumbuka kwamba taifa la Marekani siku zote ni taifa ambalo lina opportunities na option nyingi, na mara nyingi wanajaribu kutafuta at least afueni kwa namna moja ama nyingine, ingawa kwa zaidi ya miungo mingi, kwa miaka mingi, sheria kama hii haikuwahi kuwepo. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa game changers. Wengine wanasema labda ni kwa sababu ya masuala ya kisiasa, kwamba Mheshimiwa Rais ambaye yuko sasa labda anatafuta namna kupitia kundi kubwa la wahamiaji pia kuweza kupata favor ya namna moja ama nyingine. Mimi na wewe hatujui, lakini tunachojua sisi, sheria hii, mswada huu ukipita, utakuwa ni mswada wa maana sana. Nikushauri kwamba kama uko popote ulipo na bado unataka kwenda Marekani, hebu endelea kufanya application mbalimbali za kuomba visa ya Marekani, kwa sababu mambo yanaenda kubadilika na yanaweza kufavor sana wale ambao ni wahamiaji ambao wako Marekani, hawana document, lakini pia hawana matukio ya kijinai, hawana makosa ambayo ni makosa ya kijinai ambayo yanaweza kaweka kwenye hatari za kutokupata hii status. Kama huja subscribe kwenye channel hii na wewe ni miongoni mwa watu ambao una ndoto za kusafiri, una ndoto za kimataifa kwenda kusoma, kufanya kazi, please tunakuomba subscribe ili uwe familia yetu, lakini pia tunakuomba ushare, ucomment, ulike na pia ubonyeze alama ya kengele ili kwamba kila tunapoweka video mpya hapa basi uweze kuwa notified na moja kwa moja tuweze kugrow hii family. Sisi tunaamini kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji kuelewa hizi taarifa. Mimi nazielewa taarifa hizi kwa muda mrefu kwa sababu nimekuwa mdau wa masuala ya kimataifa toka mwaka 2006 nikipambana na mambo mbalimbali ya masuala ya nchi tofauti tofauti. Kwa maana hiyo ni kwamba taarifa nilizonazo ni nyingi, ningeweza kuamua kukaa nazo mwenyewe tu nikasaidia watu wangu ambao wawili watatu rafiki zangu, lakini nimeona niziweke public ili kwamba familia kubwa ya wasafiri, wanakwetu wengi ambao wana mipango ya kusafiri, at least katika vitu ninavyovifahamu waweze kuvifahamu. Tunafanya research, tunasoma vitu mbalimbali, na ndio maana tunaweza kukuletea kitu ambacho kiko Proven, kitu ambacho unaweza ukakisikiliza na ukakiamini kwamba angalau na wewe unajua kitu kimojawapo katika masuala ya kimataifa. Kabla sijaenda kushare screen, sasa hivi nilisema jana kwamba Canada sasa hivi is a hot cake, ni mahali ambapo visa zinatoka kama karanga. Narudia kusema nilichosema jana, kama unataka kwenda Canada sasa hivi milango iko wazi sana, visa zinatoka sana. Hebu fanya kuapply mapema. Usisahau kwamba sisi ni travel agency company, lakini pia ni tourism company. Tunaweza kukusaidia kufanya process zote za maombi ya visa, ingawa pia we mwenyewe unaweza ukafanya, lakini kama unahisi kama unahitaji msaada wetu sisi, basi unaweza ukatu reach out kwa namba zetu ziko kwenye screen hapo, ama kwenye description hapo ya YouTube hapo chini, ama kwenye Instagram hapo chini kwenye description, ama kwenye TikTok as well. Namba zetu ziko hapo, you can reach us out right now na tukaweza kukupa mwelekeo, ikiwemo pia pamoja na kuarrange hizi document. Naomba ukumbuke kwamba masuala ya kimataifa sio masuala ya kwenda Songea ama masuala ya kwenda Tandahimba ama sijui na Nyumbu ama wapi, ni masuala ambayo yanahitaji umakini wake kiasi fulani. Kwa hiyo kama utataka tukusaidie, karibu sana na tutakuwa glad to help you. Sasa basi nataka nikashare screen, na baada ya kushare screen tutasoma pamoja hiyo sheria, na baada ya hapo naomba comment yako tuelewe nini mtazamo wako kuhusu mswada huu wa sheria mpya inaitwa sheria ya utu au mswada wa sheria ya utu ya mwaka 2023. Naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, asante kwa kusubscribe. Nikirudi tutakuwa na mambo mengine ya kufanya. Ngoja niweze kushare screen yangu.
Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimekuambia hapo kwenye video, karibu sana, nataka ni share na wewe screen yangu tuweze kusoma huu mswada pamoja ili tuweze kuelewa. Kumbuka kwamba kama nilivyokwisha kusema, huu ni mswada wa kisheria ambao ukipitishwa utakuwa unatoa afueni kubwa sana kwa watu ambao wameishi Marekani kwa zaidi ya miaka 5 bila kuwa na document na walikuwa hawaruhusiwi kufanya kazi, lakini huu mswada unaenda kukupa hadhi ambayo inafanana sana na green card au tunaweza tukasema ni permanent resident status, ambayo utaweza kufanya kazi katika nchi ya Marekani na utaweza kusafiri na hautapoteza kile ambacho umekichuma kwa muda mrefu, bila kusahau kwamba kama umekaa Marekani kinyume cha sheria na ikatokea umekuwa deported, unaweza kulose au utalose kila kitu ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Asante kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama hujafanya hivyo, please do that right now ili uweze kutupa support tuweze kukua. Tunaanza hivyo hapo Shushana Africa, welcome home, hiyo ni nembo yetu. Tunaanza moja kwa moja hapo, sheria ya utu ya mwaka 2003 au wanaita wenyewe the Dignity Act of 2023, ufadhili wa panuzi dola kwa miaka 5, kwa maana ya kwamba wanacholenga pia sio tu kwamba kutoa hadhi hiyo, lakini pia wana mpango wa kuendelea kuimarisha dola ya kwao kama unavyojua katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo huu mswada pia umelenga kutengeneza pesa na kuboresha zaidi huduma za kihamiaji. Paragrafu ifuatayo inasema hali ya kisheria kwa watu wasio na hati ama hadhi. Programu ya utu inaunda programu ya utu na hali ya kisheria ya utu. Hadhi ya utu ingewapa au inawapa watu wasio na hadhi au hati katika hali ya kisheria ya Marekani pamoja na mamlaka ya kazi na usafiri, na wapa ruhusa ya kuhudumu hadhi ya kisheria kwa muda wote wanaokidhi vigezo. Tunaenda pamoja, sio kama unaelewa hapo? Yaani kwa maana ya kwamba hii ni hati ambayo ikipita basi watakaonufaika nao watakuwa na uwezo wa kupata vigezo vya kazi, wanaokidhi kupata vigezo vya kazi, lakini pia kusafiri, kwa maana ya kwamba uwezo wa kutoka na kuingia katika nchi ya Marekani pasipo kuwekewa vikwazo ambavyo ungekutana navyo kama ungekuwa hauna hati ya kusafiria. Wanasema kushiriki katika mpango kuhitaji mpango wa watu milioni 11 wasio na hati kutoka kwenye vivuli, kwa maana ya kwamba watu milioni 11 sasa hivi wanaishi Marekani hawana makaratasi. Sasa wanaposema kutoka kwenye vivuli, maanake kutoka kwenye kujificha, kwenye shadow, ambao hawa watu wamekuwa wakifanya kazi katika hali Ya kutokuwa na uhalali. Kushiriki katika mpango wa uhitaji wa kulengwa watu ambao ni dignity, kulipia dola 5,000 kwa kipindi cha miaka 7. Ndio hiyo ambayo nilikuwa nakwambia kwamba hawa watu ambao watanufaika na huu mpango wa hii sheria ambayo inapelekwa na hawa maseneta, kuna huyu seneta anaitwa Maria Eliva na huyu mwingine anaitwa Veronica. Hawa ni maseneta ambao wameshirikiana, ni maseneta wa Democrat na Republican ambao wameshirikiana kwa pamoja kupeleka huu mswada katika Congress ya Marekani ili kuweza kuadjust sheria ya Marekani iweze kuruhusu watu ambao wamekaa Marekani kwa miaka 5 bila makosa ya kijinai kuweza kupewa hii hadhi. Sasa kinachofanyika ni kwamba unalipia dola 700 kwa kila mwezi kwa muda wa miaka 7 ambao itakuwa ni sawasawa na dola 5,000 au dola 4,900. Muda wa program pia kupitisha ukaguzi wa historia ya uhalifu, ulipe ushuru wowote unaodaiwa. Yani kwa mfano kama katika kipindi hicho kuna taksi, kuna ushuru ambao ulikuwa unadaiwa, lakini pia kucheki rekodi yako na kuweza kulipa kodi. Mfanyakazi wa kilimo uweze pia kufanya kazi mbalimbali katika sheria hiyo unavyoweza kuiona. Sasa basi, nimesema tu kwamba ni kuonesha kidogo kwamba hii sheria kama itapita itakuwa ni sheria konki sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakupa uwezo wa kuweza kufanya kazi Marekani, lakini pia kusafiri na kurudi katika nchi ya Marekani pasipo kuwa na vizuizi vyovyote vya kisheria. Na wanapanga kutengeneza madolari mengi sana kwa sababu wahamiaji hawa ni wengi. Chukulia tu mfano kwamba watu milioni 11, watu milioni 11. Angalia pesa ambazo zinakwenda kutengenezwa hapo, sio pesa kidogo. Nikicheki hapa kwenye mahesabu yangu, watu milioni 11, alafu kila mmoja akalipa dola 5,000. You understand? Maana yake ni kwamba hiyo is a lot of money ambayo inakwenda kuingia kwenye uchumi wa Marekani. Kwa mimi nahisi kabisa kwamba huu mswada utapita. Huu mswada utapita. Kwa nini upite? Kwa sababu utakwenda kutengeneza thousands of dollars, billions of dollars katika taifa la Marekani. So kama we sasa hivi uko Marekani na umekaa zaidi ya miaka 5 na hauna taarifa zozote ambazo za kihalifu zilizoko juu yako, au kama uko nje ya Marekani na ungetaka kwenda Marekani, huu ni wakati mzuri sana kwa sababu sheria za Marekani zinakwenda kuadjust na haijawahi kutokea katika kipindi cha zaidi ya miaka 30, maboresho makubwa ya kisheria ya Marekani. So mimi nitaendelea kukupa update mbalimbali zinazotokea katika nchi ya Marekani, lakini pia usisahau kwamba jana tumeongea kuhusu Canada kwamba visa zinatoka kama njugu. Kama unataka kwenda Canada sasa hivi ni wakati wako kufanya application faster faster tuweze kukupeleka Canada. So moja kwa moja bila kupoteza muda na kutokana na wadau wengi kusema kwamba bando ni kubwa, bando ni kubwa, taarifa zako nzuri lakini zimekuwa ndefu, sitaenda kwa urefu sana kwa video hii, lakini kama utataka kupata details zaidi unaweza tukaingia kwenye website ya Marekani na ukaweza kujifunza zaidi. Nirudie kusema kama huja subscribe, please tunaomba subscribe channel yetu, like, comment na kushare ili tuweze kuendelea kugrow family together. Asante sana, tuonane wakati mwingine. Kama unahitaji services zetu, namba zetu ziko hapo kwenye description ya YouTube. Kama ni kwenye TikTok, hali kadhalika kwenye description ya TikTok namba zetu zipo. Reach out to us and we're going to be glad to see you and see you next time. I love you all.
Bila shaka baada ya kushare screen umeona vitu kadhaa tumesoma pamoja, umeona kilichopo kwenye sheria ya utu au the Dignity Act of 2023. Nini maoni yako kuhusu hilo jambo? Na kama uko Marekani, hii ni fursa ya muhimu sana. Kama unaombaga Mungu, omba Mungu ipite, kwa sababu ikipita itakuwa ni rahisi, na maana itakuwa within 5 years utakuwa unaweza ukapata status ya kukuweka Marekani kihalali bila kukaa kama vile Panya ambayo uko kwenye pango ambalo halieleweki. Maana yake ni kwamba hii sheria ikipita, sasa unaweza kuwepo Marekani kihalali kabisa. Kumbuka naitwa ArrivalTV, unatazama Arrival. Naomba sana sana mdau usipite ukasikiliza tu na kuondoka. Ebu shukuru kwa kusubscribe, alafu pia share hizi taarifa wengine pia waweze kujua. Najua kwa wale ambao mnaishi Marekani hii ni big deal sana, kwa sababu wapo wengi ambao wanaishi Marekani na bahati mbaya ama nyingine hawajawa na status inayoeleweka. Tumia hii fursa, hii bill ikipita, huu mswada ukipita, itakuwa ni very amazing, amazing. Kumbuka tunapatikana Instagram ArrivalTV, tunapatikana TikTok ArrivalTV, tunapatikana Twitter Arrival.tv na hapa YouTube ambao ni chaneli yetu mama inayoshughulika na masuala ya safari. Kwa upande wa kampuni yetu ya Shoshana Africa Welcome Home, tunashughulika na masuala ya safari zote za kimataifa, kwa maana ya kumanage safari, kuandaa safari, pa kufikia ufikie wapi, nani ya kupokea airport, ulale hoteli gani, upite na ndege gani, ufanye vitu gani. Hiyo ndo kazi ambayo tumejipa. Sio rahisi, ni ngumu, lakini wanasemaga mzigo mzito unampa Mnyamwezi. Sasa sisi hapa ni Wanyamwezi, sisi hapa ni wanakwetu, tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusave na kuokoa pia muda wako wakati mwingine. So baada ya kutazama hiyo video, leo tunazungumza nini? Tulikuwa tunazungumza kuhusu sheria ya mswada mpya wa uhamiaji ambao umewasilishwa ama unawasilishwa katika Congress ya Marekani, ambao ikipita itakuwa ni afueni kubwa sana kwa wasafiri. Karibu sana, tuonane wakati mwingine. I love you. Bye bye.